Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku ya kihistoria, siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, siku ambayo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika inakwenda kupigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya klabu ya Young African dhidi ya USM Alger. Nikukumbushe na nikuombe uwe pamoja na sisi mwanzo hadi mwisho tukapate kuangazia kile ambacho kimeandikwa na kudodoswa katika magazeti siku hii ya leo kitaifa na kimataifa, huku kubwa zaidi ikiwa ni ishu ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika siku ya leo. Yanga atakuwa mwenyeji siku ya leo nyumbani kukaribisha USM Alger. Lakini pia tutakwenda kuangazia ishu za usajili kutoka pande zote mbili, upande wa klabu ya Simba, upande wa klabu ya Yanga, huku upande wa klabu ya Simba wao wakiwa na advantage kubwa sana ya kujikita katika usajili msimu huu kutokana na vile ambavyo wamepata matokeo kwa misimu takriban miwili mfululizo. Kwa hiyo usajili huu una favor sana wao kwa ajili ya kuimarisha kikosi kuliko vilabu vingine, kwa sababu wamekuwa wakifanya usajili ambao haujawapa matumaini, haujawapa matunda chanya sana kwa takriban misimu miwili mfululizo. Lakini pia tutakwenda kuangazia ligi kuu nchini Uingereza siku ya leo, ndiyo tamati yake. Tutakwenda pia kuangalia mechi ambazo zitapigwa siku ya leo. Lakini pia siku ya jana ligi kuu pale nchini Ujerumani ilitamatika. Bayern Munich inaendelea kuwa bingwa kwa mara ya 11 mfululizo katika ligi hiyo. Tutakwenda pia kuangalia wapi ambapo Borussia Dortmund alifeli siku ya jana, huku kabla siku ya jana alikuwa kileleni na alikuwa na uwezo wa kutoa ubingwa endapo tu atapata matokeo katika mchezo wa siku ya jana. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusa siku hii ya leo. Jina langu ni Model, ikiendelea kuwa pamoja na sisi wa West TV. Unaweza kufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Twitter, tunatumia wa West TV. Gazeti tutakalokuwa nalo siku ya leo, tutakuwa na gazeti la Demokrasia wa Machinga, lakini Habari Leo, lakini Mwanahabari, Mwanaspoti pamoja na Extra. Magazeti haya yote katika kurasa zake zilizoandika habari za michezo tutakwenda kuyadodosa, tutakwenda kuyaangalia. Lakini kama ni mara yako ya kwanza pia kujiunga na sisi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Gazeti la Extra, habari kubwa juu kabisa, anakuambia wanatokaje. Kwa mfano USM Alger waingia hofu, kocha apata kigugumizi, kocha Nabi amtambulisha mresi wa Aucho, huku Fiston Mayele uchawi wake umejificha hapa. Bwana, unaambiwa kuelekea fainali siku hii ya leo Yanga dhidi ya USM Alger. Unaambiwa hao USM Alger wanatokaje kwa mfano kwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, huku kauli ni ile ile kwa Watanzania kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hicho ndicho ambacho klabu ya Yanga siku ya leo wanakwenda kukiimplement, wanakwenda kukikamilisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ili waweze kupata matokeo na kujihakikishia nafasi ya kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hapa habari nyingine nakwambia Yanga Sports Club yaifanyia Simba umafia. Hiyo ni kwa beki ambaye ni beki kutoka nchi hii ya Tanzania, lakini anachezea klabu ya Ihefu. Naambiwa Yanga nao wameingilia mjadala, wameingilia ishu ya Yahya Mbegu kujiunga na klabu ya Simba. Sasa wao pia wameenda kuchange gia angani angani, Yahya Mbegu ajiunge na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African. Kipindi hiki cha usajili pressure huwa ni juu juu sana, ngoja tuone Yahya atakwenda wapi, licha ya kutajwa kwamba Yanga wameifanyia umafia Simba kwa beki huyo, usishangae kusikia akitambulishwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini Premier mwisho wa safari umefika siku ya leo bana, kutakuwa kuna michezo kadha wa kadha, huku klabu ya Chelsea ambayo ilikuwa na msimu mbovu sana watakuwa na kibarua kumenyana dhidi ya Newcastle United, huku Arsenal wao wakipiga dhidi ya Wolves, lakini Leicester City nao wakipiga dhidi ya West Ham, ikiwa ni michezo ya kumalizia msimu wa 2022 2023 na kukaribisha msimu wa 2023 2024. Yanga yawapa tuzo mastaa Simba. Na gazeti Mwanaspoti, habari kubwa kwanza, habari picha ikionyesha wachezaji wa klabu ya Yanga, anakuambia njoni muone show, Nabi wala hana pressure, mabosi ongeza mzuka bwana kuelekea mchezo wa siku ya leo wa fainali Yanga dhidi ya USM Alger. Wanaambia mabosi wameongeza mzuka katika kikosi cha Yanga baada ya kutoa bonus, kutoa ahadi kwamba endapo mtashinda leo kuna kiasi kizuri sana mtakipata, huku bosi karibu yeye akisema kila mchezaji atakula milioni 63 endapo tu klabu ya Yanga atashinda katika mchezo siku hii ya leo. Huku big match nchini Uingereza, Arsenal dhidi ya Wolves siku hii ya leo, lakini pia Leicester dhidi ya West Ham, Chelsea dhidi ya Newcastle United, mchezo mwingine ambao utakuwa ni wa kuvutia, ni mchezo mwingine wa kivumbi na jasho siku ya leo. Gay anakula mara tano. Huyo ni mkimbiaji raia wa Tanzania, amekwambia anakula mara tano kwa siku. Bana, hii ni hatari. Lakini beki tulieni na kuja Simba, hiyo ni kuelekea sasa kuimarisha kikosi cha Simba. Unaambiwa baadhi ya wachezaji wameweza kuwatuliza wapenzi na mashabiki kwamba watulie hivyo hivyo. Dhamira zao ni kucheza timu kubwa na moja ya timu kubwa ni kama Simba. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wametulizwa beki huyo kisiki kutua ndani ya klabu hiyo. Lakini gazeti Mwanahabari, Yanga vs USM Alger kivumbi kwa Mkapa, bilionea Galb aahidi milioni 63 kila mchezaji endapo Yanga akishinda leo dhidi ya USM Alger. Lakini Chama agawa tuzo kwa mastaa a Simba, huku kocha Kali Ongala aanza mafunzo kwa vitendo Azam Football Club. Na gazeti ya Habari Leo, habari kubwa nakwambia Yanga leo ni leo, Robertinho afurahia msaka vipaji mpya. Lakini gazeti Mwana wa Machinga habari kubwa nakwambia leo ndio leo, kivumbi na jasho kwa Mkapa, Yanga vs USM Alger leo, Nabi aeleza mikakati yao ya ushindi, huku Msigwa wakabidhi Yanga tiketi 5,000 alizonunua mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huku gazeti la Demokrasia habari kubwa nakwambia nchi ipo kazini, safari ya ubingwa wa shirikisho leo. Bana, hao ni klabu ya Yanga, walianza kama utani, lakini sasa umeonyesha dhahiri shairi wako serious na kulitaka kombe hili la shirikisho barani Afrika msimu huu. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Hapa ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti siku ya leo. Asante na niwatakie siku njema.